Karibu tena kwenye tafakuri ya maneno ya Mungu, ikiwa ni Julai ya mwaka huu 2024. Itumie muda huu kukaribisha wewe msikilizaji kwenye kipindi hiki. Kama bado hujawa mwanafamilia, basi nikukumbushe kubonyeza button ya maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya vipindi vyote vinapokuwa vikiruka, kwani kila siku tunajitahidi kuwa bora kuliko jana. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 na 23. Tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya siku nyingine tena iliyokupendeza na kututunuku sisi kama zawadi. Tujalie nguvu, utupe uweza wa kuweza kuelewa maneno yako sawa na mapenzi yako. Tusamehe pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako, tukiomba machache katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Somo la leo linasema mambo ya mbinguni yatakaswa. Limejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 na kisha wa 23. Maandiko yanasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Msikilizaji, kutakaswa kwa patakatifu ni nini? Imeandikwa katika maandiko ya Agano la Kale kwamba kulikuwa na huduma hiyo kuhusiana na patakatifu pa duniani, lakini kunaweza kuwa na kitu chochote mbinguni kinachohitaji kutakaswa. Kutakaswa kwa patakatifu pote pa duniani na pa mbinguni kumefundishwa wazi katika Waebrania sura ya 9. Kutakaswa kote katika huduma, kielelezo na halisi kulilazimika kukamilishwa kwa njia ya damu, katika ile zama ya zamani kwa damu ya wanyama na kwa ile ya mwisho kwa damu ya Yesu Kristo. Utakaso huu haukuwa kuondolewa kwa uchafu wa kimwili, kwa maana ulipaswa kutimizwa kwa damu, na kwa hiyo lazima uwe utakaso wa dhambi. Lakini inawezekanaje kuwe na dhambi ikihusianishwa na patakatifu, ama pa mbinguni au pa duniani? Kama vile ambavyo dhambi za watu zilihamishwa zamani, kwa mfano hadi patakatifu pa duniani kwa damu ya dhabihu ya dhambi, ndivyo dhambi zetu kwa kweli zinavyohamishwa kwenye patakatifu pa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Na kama vile utakaso wa kawaida wa kidunia ulivyokamilishwa kwa kuondolewa kwa dhambi ambazo kwazo palikuwa pametiwa unajisi, ndivyo utakaso halisi wa patakatifu pa mbinguni utatimizwa kwa kuondolewa au kufutwa kwa dhambi ambazo zimerekodiwa humo. Hili linafanya uchunguzi wa vitabu vya kumbukumbu mbinguni kuwa muhimu sana ili kubaini ni nani kwa njia ya toba ya dhambi na imani katika Kristo wanastahili kupata faida ya upatanisho wake. Kisha katika siku ile kuu ya tuzo ya mwisho, kwa nguvu ya damu ya upatanisho ya Yesu Kristo, dhambi za wote wanaotubu kweli kweli zitafutwa kutoka katika vitabu vya mbinguni. Si tu msamaha na kuhesabiwa haki ya kutosha na kamilifu, lakini kushiriki sehemu katika utukufu wake na kuketi juu ya kiti chake cha enzi. Naam, kufikia hapo tumeweka nukta ya kipindi na tafakuri ya asubuhi ya leo. Nikutakia usikivu mzuri, na kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kipindi chochote kitakachokuwa kikiruka hapa JHOPE Media. Kila siku tunajitahidi kuwa bora kuliko jana. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia usikivu mzuri wa vipindi vyote na Mungu akubariki.